Zinjibar Online TV, fahari ya Zanzibar.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wote watazamaji wa Zinjibar TV na ulimwenguni kwa ujumla, kuna wimbi sasa hivi limeingia katika dunia la kuuana uana. Tena mbaya zaidi, watu wanawaua wazazi wao na wanawaua watu wa karibu yao. Subhanallah, inasikitisha. Tumepata klipu ambazo zimetokezea katika siku ya jana nchini Omani saa 10, mtu anamchoma kisu mama yake aliyemzaa. Mama aliyemzaa, kijana wa kiume mukallaf tayari, anasubutu kuchukua kisu na kumchoma mzazi wake. Limetusikitisha sana, limeusikitisha ulimwengu, na ni jambo ambalo hatukulitarajia kama linaweza likatokea katika karne tuliokuwa nayo sasa. Maana mambo haya walikuwa wanafanya majahil zamani, walikuwa hawana dini na wala hawafahamu sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sheria inatuambiaje? La taqtulu nafsu allati harrama Allahu illa bilhaqi, msije mkaua nafsi ambayo Mwenyezi Mungu ameharamisha kuua isipokuwa kwa haki, mpaka sharti zitimie zile za haki ya mtu aliyezini, kupigwa mawe na sheria kadha kadha, lakini si kumuua mtu mzazi wake. Unadiriki kuchukua kisu kwenda kumchoma mama yako aliyekuzaa, unatarajia malipo gani wewe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Unatarajia nini kitakoshukia, laana ya namna gani? Ikiwa Mungu amesema walam takul lahuma uffin, usije ukamwambia mama yako au baba yako amekutuma sokoni au amekutuma ukamfanyia, yani mama sasa una kera. Tumekatazwa kutoa neno hata kalima hii kwa mzazi. Iweje leo udiriki kumkata uhai wake na kumtoa duniani? Una malipo gani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hiyo ni mambo yameenea. Omani imetokezea hichi, hata Zanzibar juzi kuna mtu mmoja amemuua anayesadikiwa kuwa ni mpenzi wake. Maana yake ni mwanamke ambaye anataka kumuoa na hakuweza kumuoa. Mwanamke alikataa kuolewa. Baada ya kukataa kuolewa, sintofahamu iliyotokezea, jamaa kala kisasi, mimi nitamuua huyu mwanamke, na kamuua, kamkata kata kwa visu, tena barabarani, watu wanapita katika ardhi ya Zanzibar, maeneo ya Paje, akamuua. Hivi nini kinatupa jeuri hii? Lakini kubwa linaonekana hapa, maadili yamekuwa sifuri, tena pointi sifuri. Hakuna maadili, hakuna heshima. Sasa mkubwa kumheshimu mdogo na mdogo kumheshimu mkubwa. Na hili jambo hili tutaulizwa, kullukum ra'i wa kullukum mas'ul an ra'iyati, kila mmoja ni mchunga na kila mmoja ataulizwa alichokichunga. Malezi ya watoto yaanze toka kwa wazazi wakiwa katika ujauzito wa mtoto yule. Malezi yanaanza kwenye mimba. Lakini ukiangalia leo mimba zenyewe zinalelewa na mziki. Kutwa we nataka kulewa, kutwa we sijui nifanyie nini, kutwa we ukimwona juu mgoje chini, majimbo ya laana. Mtu mjamzito anasikiliza nyimbo a lot, halafu vile vile na maadili ndani hamna. Watu wanatembea uchi, mtoto anakuwa anayaona yale. Nyumbani ni kutizama tu msalsala, barnamaji zile ambazo za laana, michezo ya Kituruki, sijui michezo gani, yani kutwa nzima mtu anakaa anapoteza wakati wake kutizama hii misalsala, michezo iliyokuwa na laana. Hakuna watu kusoma Qur'ani wala hakuna kutizama vipindi vya dini. Unategemea patakuwa nini hapo? Ndio maana maadili yanaporomoshwa na wazazi wenyewe. Watoto wanazaliwa wanakuwa hawana maadili, wanakuwa sio watoto wema. Matokeo yake bangi na unga na vitu vya ajabu ajabu, akili zinaporomoka kuharibika. Anamuona mama yake kama mwanawe, anafika kumuua na kumdhalilisha mzazi wake. Jamani, turudini katika Qur'ani na Sunna na tuyaangalie maadili katika Uislamu. Tumefundishwa vipi tuwalee watoto wetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, murru auladakum bis-sala, waamrisheni watoto zenu kusali, wachukueni misikitini wakati wa kusali wanapokuwa na umri wa miaka 7, idha sabai, wanapofikia miaka 7. Wadhrubuhu alaiha, na wachapeni viboko kama hawataki kusali, idha ashara, wanapofikia miaka 10. Lakini leo nani anampiga mtoto wake akifika miaka 10 kwamba hataki kusali? Huyo baba yenyewe na mama hawaswali, atasali mtoto? Na matokeo yake mtoto huyu utampiga, au jirani atokezee amkute mtoto wa jirani yake hajaenda msikitini amchape viboko, utaitwa mwanga, utaitwa mchawi, na utaanza kusema, na mtu anakuambia sa ukome kunipigia mwanangu.
Lea chako changu kiache. Maisha yalivyobadilika, hali ilivyobadilika, sasa hivi malezi hakuna, huruma hakuna, yani hata jirani hawezi kumrudi mtoto wa jirani yake akiwa amefanya makosa. Ndio matokeo yake yanatokezea mmomonyoko wa maadili na mambo yanaharibika, watu kuwaua wazazi wao, watu kuwadhalilisha majirani zao, watu kuwachoma visu. Ndio kama hivyo, mtu anaona kitu cha kuua ni kitu cha kawaida tu, wakati ni jambo zito sana sana sana, na ni jambo la mwisho. Kwa hiyo si kwenye kuua tu, hata maadili yanaporomoka kwenye mambo mengine, kuiba. Leo vijana wangapi wanaiba kwao, anamwibia mama yake dhahabu, anamwibia mama yake vitu, anakwenda kuviuza kwa bei ndogo, anaiba simu ndani ya nyumba, anawaibia ndugu zake ndani ya nyumba kwa sababu ya unga na maadili mabaya ambayo yalikuwa yamo katika nyumba hizo. Inshallah Mwenyezi Mungu atubadilishe, tuweze kurudi katika maadili, turudi katika Qur'ani na Sunna, tuwalee watoto wetu toka kwenye ujauzito mpaka mtoto anaelea, anakuwa, anamuona mamake anasali qiyamul laili, anaamka, unafikiri mtoto yule atajengeka kifikra? Itokee tu rehema yake Mwenyezi Mungu, kwa sababu sio wote utakaowalea katika malezi bora watakaoongoka. Manake hata mtoto wa Nabii Nuh alikuwa si mtoto mwema. Nabii Lut mke wake alikuwa si mke mwema. Kwa maana hata mitume aliwakuta watoto wao walikuwa watoto wabaya na kwenda motoni. Kwa hiyo tujitahidi tu sisi kufanya bidii kuwalea watoto wetu katika malezi yaliyokuwa bora ili tupate salama. Tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Inshallah mama yule Mungu amsamehe makosa yake na amjalie kaburi lake liwe raudhatu min riyadhil janna, na Mwenyezi Mungu in kana muhsina fazidi ihsana wa in kana musian fatajawaza an sayiatihim, na Mwenyezi Mungu amjalie inshallah nuru katika kaburi lake na amsamehe makosa yake na iwe sababu ya kuingia peponi katika jambo lililokuwa limemtokezea mama yule. Na huyu mtoto inshallah Mwenyezi Mungu amfungue kichwa chake aweze kuwa na fahamu na ajue kafanya lile kwa jambo gani, arudi labda atapata tadhkira ya kurudi. Maka hatuwezi kumwombea mabaya umenifa kwa alilofanya, tunamuombea mema na manake hata hatujui tuseme nini, sijui kilimpata nini, akadiriki kuchukua kisu na kwenda kumchoma mama yake katika moyo na kumpiga visu mama yake. Manake subhanallah, ni jambo zito zito sana. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Inauma sana, lakini kazi yake, kadari yake Mwenyezi Mungu haina makosa, na kila kifo kina asbabu yake. Hii ilikuwa ishaandikwa kifo hichi, lakini maskini mtoto kajiangamiza. Mwenyezi Mungu inshallah amjalie akumbushike na aweze kufahamu. Manake mwenyewe nasikia kajitupa. Baada ya kujitupa yule mtoto miguu imevunjika yote, na hatakuwa na maisha ya raha tena. Kuua si kitu cha mchezo, damu ya mtu kuimwaga hivi hivi jambo zito sana. Watu wengine wamepata laana kwa kuua watu, mpaka leo laana zile zinawatafuna, hawana baraka katika maisha yao. Mungu atujalie kheri.
Zinjibar Online TV, fahari ya Zanzibar.